Naam, tuendelee na tutajadili hapa kuhusiana na mambo ya kuzingatia kwa Watanzania ambao wanaishi nje ya nchi ili wasiingie kwenye migogoro na wenyeji, na hii ni baada ya kushuhudia matukio tofauti tofauti ambapo Watanzania wamejikuta wakiingia kwenye migogoro na wenyeji wa nchi ambazo wanaishi. Hivi karibuni tulishuhudia mauaji ya Mtanzania ambaye alikuwa anaishi kule Zambia, lakini pia tumeshuhudia migogoro katika maeneo mengine tofauti tofauti. Sasa hebu tutazame ni namna gani Watanzania wanaweza kuwa salama katika nchi hizi, na kwa sababu pia tunao Watanzania ambao wako hapa nchini, lakini wale ambao wako katika mataifa mbalimbali ama tunasema diaspora. Ni ipi miongozo ama zipi kanuni na mambo gani muhimu ya kuzingatia unapokwenda kwenye nchi za watu? Ni vizuri tukayatazama haya ili basi kuhakikisha kwamba usalama wa Tanzania sio tu wakiwa ndani ya Tanzania, hata wakiwa nje ya Tanzania. Tutakuwa hapa na wachangia mada tofauti tofauti. Dennis Konga ambaye ni mchambuzi wa masuala ya diplomasia, karibu sana Konga.
Nashukuru sana.
Lakini tutaungana na Emmanuel Mwamimbe ambaye ni kiongozi wa Watanzania nchini Zambia yalikotokea mauaji hivi karibuni. Sina hakika kama tayari yuko na sisi, lakini tutaungana naye atakapokuwa tayari. Lakini Kasim Said Ruambo, Mtanzania anayeishi na kufanya kazi zake Afrika Kusini, naye pia tutaungana naye katika mjadala huyu. Lakini Fortunatus Kasomfi, mwandishi wa habari kule nchini Afrika Kusini, yeye naambiwa yuko tayari. Karibu sana Kasomfi.
Asante sana. Habari hapo bandari ya Salama, ndugu zangu.
Bandari ya Salama ni salama kama ilivyo jina lake, na tumeamka salama, hali ni shwari kaka. Habari za Johannesburg bila shaka eh?
Ni njema, ni njema, japokuwa kuna matatizo ya hapa na pale kama unavyoweza kusikia ukatikaji wa maji, umeme. Hivi sasa tunaanza kuzoea sasa.
Na tutayaangazia na hayo pia, lakini nimkaribishe pia Eshe Semlambo ambaye naye ni mchambuzi wa masuala ya diplomasia. Tutaungana naye akiwa kule Morogoro, lakini kwa njia ya mtandao pia tutazungumza na Dr. Anicetus Temba ambaye ni Mtanzania anaishi kule New York nchini Marekani. Lakini kwa sasa tuanze na tunaambiwa Dr. Anicetus Temba yuko tayari. Dr. Karibu sana. Lakini pia Kasim Said Ruambo naye pia naambiwa yuko tayari, Mtanzania anayeishi na kufanya kazi zake Afrika Kusini. Karibu sana Kasim.
Asante sana.
Na tunafarijika sana kuwaona, lakini kwa muhtasari tu tuanze kwa kumsikia Dennis Konga. Dennis, tumeshuhudia haya matukio mpaka inafikia hatua Watanzania wanauawa wakiwa katika nchi za ugenini. Tathmini ama tafsiri ambayo tunaipata ni ipi hasa? Kuna sehemu gani ambako kuna kitu hakijafanyika inavyotakiwa mpaka kusababisha matukio yote haya kutokea?
Kwanza ni jambo la kusikitisha sana. Unajua uhai sio kitu ambacho unaweza kukipata, yani kikitoka kimetoka, yani hakuna namna ya kuweza kumrejesha mtu ambaye ameshatokwa na uhai. Hilo ni jambo baya, kwa hiyo inasikitisha sana kwa haya yaliyotokea. Lakini cha kusema ni kwamba hii ni nchi ya ugeni, hii ni ugenini yani, sio nchi ya kwao, na matukio haya yanapotokea hata kama ni nchi ya ugeni sio mambo mazuri. Lakini kuna mambo mengi ambayo tumekuwa tukijaribu sana kusisitiza. Kwanza ni upatikanaji wa taarifa. Unajua hii ni afadhali tumejua ni fulani na anatokea nchi ya kwetu, anaitwa fulani, amefariki. Lakini hebu fikiri kama taarifa kama hizi ingekuwa hazipo, ingekuwa ni shida. Kwa unakuta sehemu ya mwanzo ni kwa kutumia vyombo vyetu vya kidiplomasia ambao ni ubalozi. Je, balozi za kwetu zina taarifa kwamba mtu huyu kutoka Tanzania yupo katika hiyo nchi?
Yeah.
So watu wengi wa kwetu hawapendi kupeleka hizo taarifa. Hata balozi nyingi zinalalamika kwamba watu wetu wengi wapo kwenye nchi hizo ambazo kuna balozi lakini hawana taarifa ya uwepo wa kwao. Hiyo ni jambo kubwa sana. Lakini ukiwauliza hata hawa diaspora walioko huko wanaona hawaoni sababu ya kwenda kule. Watasema vitu vingi sana, ubaya wa balozi, namna ambavyo wale staff wa balozi wanavyokuwa wanawafikiri wao, kama ni watu wamekuja wakiwa wana usumbufu mwingi. Lakini pia kuna taarifa pia Kwenye balozi za kwetu wakiwaonesha hawa Waswahili, hawa Watanzania wa kwetu namna ambavyo wanakuwa wana behave katika hizo nchi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yapo hapo, na baya zaidi niseme ni ile ya mgeni, sisi ambao tunakuwa ni diaspora sasa kwenda kule tunakuwa ni tunahisi tuna haki zaidi kuliko ni wenyeji. Hili ni jambo ambalo sio zuri. Kwa hiyo kuna yale ambayo mara nyingi tumekuwa tukiwashauri watu kwamba hapana, hutaki kwenda huko. La kwanza imekuwa ni ishu ya lugha, ni swala la lugha. Lugha, unajua bahati mbaya ambayo tunayo ni kwamba sisi tunatumia Kiswahili na lugha ya pili ni Kiingereza. Sasa tuna bahati mbaya moja ni kwamba wengi hatujui Kiswahili na hatujui Kiingereza pia, lakini unaenda kwenye nchi nyingi wanasema tunajilipua. Tukifika kule tunakuwa hatutaki sana kuendana na tabia za pale. Hatuwezi tukachukua tabia za kwetu sisi kama wa Afrika, kama Watanzania na namna ambavyo tunaishi, tukaenda kwenye nchi nyingine tukataka tuishi hivyo hivyo. Lazima tujitengeneze ili tuendane na utamaduni wa pale. Kwa kuna namna ambavyo vitu vingi vinabadilika, hatutakuwa sawa katika maeneo mengi. Sasa tunawezaje kutoka hapo? Hii ni swala la mtu sasa, utashi binafsi wa kutaka kujifunza zaidi utamaduni wa nchi hiyo, mambo the do's and don'ts, yani kipi cha kufanya na kipi sio cha kufanya. Inawezekana hapo mambo mengi yanakuwa yanatokea.
Sasa umesema tukiwauliza diaspora tunao hapa, tuwaulize na wenyewe pia. Hebu tumuulize Kasim Said Ruambo. Kasim, ulivyofika kwa mara ya kwanza Afrika Kusini, ulikuta utaratibu gani ama ilikupasa ufuate utaratibu gani ambao mpaka sasa unaufuata?
Nilipofika mara ya kwanza Afrika Kusini, nilifuata utaratibu wa wenzetu waliofika pale na niliofika.
Haya, labda tumuulize, naona bado sauti yake haijakaa vizuri. Tumuulize swali hili hili Fortunatus Kasomfi, na bila shaka kwa sababu amekuwa mwandishi wa habari, amekuwa akifuatilia, anafahamu miongozo na mambo kama hayo. Afrika Kusini ni nchi ambayo ni nchi ya Afrika inayopokea wageni kutoka Afrika kuliko nchi nyingine yoyote. Nchi hii kwa mfano tu imeweka utaratibu gani kwa watu ambao wanaingia katika taifa hilo?
Asante. Kwa ujumla ni kwamba Afrika ya Kusini ni moja kati ya nchi ambazo zilikuwa zimefungua milango wazi kwa raia tofauti tofauti ambao walishiriki kwa namna moja au nyingine katika ukombozi wa nchi yao. Lakini yote juu ya yote, kitu ambacho sisi au mimi binafsi nilichoweza kukiona au nilichokitambua tangu ninaingia katika ardhi ya Afrika ya Kusini ni kutambua kwamba kwanza kabisa, mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo ninaenda katika ardhi ambayo si kwetu, na natakiwa niendelee kuishi katika mitazamo, misingi, kanuni na sheria za nchi yangu, lakini nikiwa katika nchi ya kigeni. Yaani mambo ya msingi ni katika hali ya kutokuvunja sheria za nchi, kuangalia ni namna gani na kwenda sambamba na wale wenzangu ambao wako pale, ambao kwa wakati ule ninatambua kwamba yawezekana kabisa kwamba ni kwao na mimi ni mgeni, na mgeni siku zote wanasema kuku mgeni hakosi kamba mguuni. Kwa hiyo kuna uhakika kabisa wote unaolifanya pale una kamba ambayo haikuruhusu wewe kwenda umbali mrefu zaidi kulingana na jinsi ambavyo umepewa ule nafasi yako. Kwa hiyo kwanza unapewa siku 90 za bure. Wakati ule ilikuwa tunaingilia visa Afrika ya Kusini. Kwa hiyo mimi nilifuata sheria na kanuni zote kwa kuchukua visa na kupewa siku pale mpakani. Lakini kuna wenzetu wengine ambao ndo kama vile unaweza kujua, kama alivyozungumza mzungumzaji wa awali kwamba wanajilipua, hawakuwa wakifuata visa, walikuwa na asubuhi tu mtu anaamka anaangalia namna gani atakwenda, haya katembea, anaondoka na kwenda Msumbiji, vuka Nyenge tunaita, mpaka anaingia Afrika ya Kusini. Sasa moja kwa moja unakuta kwamba huyu uingiaji wake kwanza tayari kuna uvunjaji fulani wa sheria umeshafanyika pale. Na mara nyingi nilipoweza kugundua kwamba wenzetu hapa awali walikuwa wakitupokea hawakujua kwamba yoyote yule kwanza kuna mambo ya vibali. Mwanzo ilikuwa ni kwamba tunaishi tu vizuri kabisa, hatukuwa tunaona hilo kwamba kuna hizo maswali ya kwamba huwa ametoka wapi au anafanya nini. Lakini kwa mujibu wa siku zinavyozidi kwenda tumegundua kwamba wenzetu wameanza kushtuka, wakaona kwamba mbona hawa jamaa wanakuwa wengi, alafu mbona wengine wanakuja hawana kama vile vibali, hatuwaoni wakiendana na sisi. Kwa kikubwa ndio hicho kwamba ni kufuata sheria na kanuni, alafu baadaye unawaona wenzako wanasema Ishi unapokuwa Roma, ishi kama Waroma. Kwa unatakiwa uishi, usiishi kama nyumbani tulivyokuwa tunaishi, lakini unaangalia, huwezi amini, hapa kuna wakati mimi niliwahi kusikia msiba nyumba ya nne kutoka kwangu, lakini sikuwa na taarifa kwamba kuna msiba. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuelewa kwamba wenzetu wanaishi vipi, mpaka baadaye unaenda unaingia taratibu katika mfumo wao. Ni watu ambao walikuwa wanaangalia namna gani au wanaishi katika namna tofauti na sisi tunavyoishi nyumbani. Kwetu sisi ni yoe na wote tunashiriki, lakini hawa wanakwenda taratibu, wana mifumo yao. Sasa unapoingia katika maeneo kama haya, usiingie moja kwa moja na ukaingiza mahusiano au maisha yako uliyokuwa ukiishi huko nyuma ukasema ni hivi. Alafu pili, sisi tulishiriki katika ukombozi wa nchi ya Afrika ya Kusini, lakini ile lilikuwa ni swala la kitaifa katika diplomasia. Sasa sio kwamba sisi raia moja kwa moja tuwe tunadai ile haki na ile kwamba maana sisi tulifanya hivi, kwa hiyo lazima na nyie mfanye hivi. Hilo pia nalo limekuwa ni tatizo ambalo watu wengi wanadhani kwamba inatakiwa, na pia wanasema tenda wema uende zako. Nadhani wengi tuna mtazamo tofauti kwamba lazima ulipwe yale mema uliyoyatenda. Kwa hiyo nadhani kabisa kwamba nilifuata hicho na ndivyo naishi katika mwenendo na kuendana na sheria za kimataifa ambazo zinanitaka niishi hivyo.
Naam, sawa sawa.
Naam, Fortunatus, asante kwa hilo. Tutarejea kwako, lakini tuungane sasa na Emmanuel Mwamwimbe ambaye ni kiongozi wa Tanzania kule nchini Zambia. Emmanuel, karibu sana.
Karibu sana, karibu sana.
Na wakati anakuja pia tutasikia kutoka kwako.
Karibu, karibu uketi pale.
Dennis. Karibu sana. Karibu sana, tunafurahi kuungana nawe katika mjadala. Tusikie kutoka kwako Dennis, amegusia masuala mbalimbali lakini ni mambo gani ambayo yanapaswa mfano Mtanzania ambaye anahama katika nchi nyingine afanye pale tu anapowasili? Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni changamoto ni taarifa za Watanzania wanaokuwa katika mataifa mbalimbali kuto kupatikana mathalan katika balozi zetu.
Jambo la kwanza ni kwanza awe na makaratasi, amesema awe na vibali vinavyomruhusu kufanya chochote anachotaka kufanya katika nchi anayokwenda. Kwa hiyo passport lazima ambayo itakuwa inaonyesha kwamba kuna visa ya kumruhusu. Unaweza kugundua mwandishi wetu wa South Africa anazungumza vizuri kwamba anapewa siku 90. Sasa inategemea na namna ambavyo makubaliano ya nchi na nchi yapo, ni siku ngapi ambayo unapewa. Lakini pia kuna vibali vile ambavyo ni vya muda mrefu vinatolewa, na ukishakuwa na haya yote, maana yake ni kwamba unaweza ukapata huduma zote pasipokuwa na haja ya kujificha ficha. Maana yake unakuwa ni halali, uko kihalali katika nchi ambayo umekwenda. Lakini pia unaenda kufanya nini? Ni kama kusoma, basi ufanye kazi ya kusoma, na kama kibali kinakuruhusu usome na ufanye kazi, basi fanya hivyo. Na mara nyingi hauwezi ukafanya haya yote kwa muda wote, wanakuwa wametoa baadhi ya saa, yani saa fulani ndani ya wiki ndio ufanye hivyo. Lakini kama ni kazi, ina maana ni ile ambayo ni ya kazi maalum ambayo inakuruhusu wewe kwa uzoefu na utaalamu ulionao uweze kuifanya na mambo mengine yanakuwa vizuri. Kwa hiyo sana ni kwamba umefika katika hiyo nchi, ni busara mno kwenda kutoa taarifa kwenye balozi za kwetu kwamba mimi nipo, ukajirejista pale. Hauhitaji kwamba sana kung'ang'ania hapo, maanake unatoa taarifa alafu unaondoka, wewe uko sehemu gani? Mambo mengine yote yanaendelea vizuri. Mimi naamini siku zote ukifanya hivyo inakuwa vizuri kabisa. Sasa labda ndio ije haya mambo mengine kwamba je, huo usaidizi upo kwenye hizo balozi za kwetu?
Sasa kama ulivyomkaribisha Emmanuel Mwamwimbe, kiongozi wa Tanzania wanaishi nchini Zambia. Emmanuel, karibu sana bwana, tunafurahi sana kukuona. Habari za Zambia?
Habari ya Zambia kwa kweli ni nzuri kabisa.
Umekuja kutusalimu kidogo, sio?
Nilikuja kuwasalimu japokuwa kidogo nilikuwa na changamoto, nilikuwa nimefiwa na mtoto wangu.
Oh, pole pole.
Pole.
Mazishi tarehe 12.
Lakini pole zaidi pia kwa sababu tumepata msiba, wanasema ni wote wa Tanzania, baada ya kumpoteza Mtanzania ambaye alikuwa anaishi kule Zambia. Hebu tuambie nini kilitokea kwa unachokijua wewe, kwa sababu kumekuwa na taarifa za utata kuhusiana na kifo cha ndugu yule.
Nashukuru sana. Kwanza kabisa huyo kijana Daudi Mwakyoma mimi nimemfahamu kuanzia miaka ya 98 nikiwa naishi Mbeya na nikiwa nafanya biashara za mtumba. Yeye alikuwa anasoma kipindi hicho, lakini eneo lililokuwa tunafanyia biashara ya mtumba, yeye alikuwa anakuja kwa dadake akiuza mgahawa dadake. Kwa hiyo miaka mitatu ya nyuma amekuja pale Lusaka Akawa anapita anatafuta vitu vya kujumua kwa sababu Lusaka ndio mji mkuu wa Zambia.
Ndio.
Akanikuta, nikamkaribisha, nikamwambia anapatikana hapa. Pia tukamweleza kwamba tuna jumuiya wa Tanzania nchini hapa Zambia inaitwa Juanza. Kwa hiyo unapaswa kujirejista ili uonekane kuwa ni mwanachama na kuwa uko hapa. Kwa hiyo nilimtambua kwa hilo.
Ndio.
Lakini baada ya kupatwa hili tukio, japokuwa sikuwepo sehemu husika, lakini chanzo kikubwa mimi ninaamini ni uvivu wa kufikiri na uvivu wa kufanya kazi hawa wenzetu wa Zambia. Hili swala limekuwa likiwatesa sana. Mtu unapofanikiwa wao wanahisi kuna njia nyingine ambazo umetumia katika mafanikio yako. Kwa hiyo hii sintofahamu ya Daudi Mwangosi si za kweli na yale yanayoelezwa mitandaoni. Mimi ninachoamini ni hicho. Liliwahi kutokea hili swala hata miaka miwili hapo nyuma, wa Burundi na wa Rwanda walihisiwa kwa sababu ile nchi wanauza maduka ya majumbani asilimia kubwa ni wa Burundi na wa Rwanda. Nao wakahisiwa kwamba wanakuwa na viungo vya binadamu kwenye mafriji, kitu ambacho hakipo. Waliwabomolea maduka yao wakavunja na kuwaibia kila kitu. Kwa hiyo hizo ni fikra potofu.
Kwa hiyo bwana Mtanzania walihisi kuna kitu anatumia.
Wao walihisi kuna kitu anatumia, ndio mafanikio yake ambayo walikuwa wao wanayaona kwake.
Lakini yeye alifuata taratibu zote kama unavyotuambia kwamba amefika pale akafuata utaratibu wa kuishi Zambia, kajiunga na jumuiya ya Watanzania ambao wako Zambia na alikuwa yuko vizuri, anaishi vizuri, na kama kiongozi wake unathibitisha hilo, sio?
Katika hilo si kweli, kwa sababu tokea mimi nilipomwelekeza akiwa hai hakufika ofisini na kurejesta, isipokuwa sisi tulichojitahidi sana baada ya kuanzishwa kwa hii jumuiya, maana ramani ya jiografia ya Zambia ni kubwa na ni nchi jirani na Tanzania. Kwa hiyo wengine wakiingia tu wanaingilia Sumbawanga, mwingine anaingilia Kongo, anaishi anavyoweza yeye. Kwa hiyo tulichofanikiwa sisi ni kutengeneza uongozi kwenye wilaya. Kwa hiyo hata asipotufikia sisi sasa atakuwa na taarifa zake zitakuwepo pale sehemu husika.
Hili ni tukio la ngapi kwenye historia tangu umeanza kuishi Zambia miaka 90 mpaka sasa hivi? Tuseme ni miaka mingi, inawezekana una zaidi ya miaka 30 kule, sio?
Nashukuru sana kwa sasa hivi nina miaka 17 pale, lakini kwa upande wa Tanzania ni tukio kubwa la kwanza ambalo limetushtua sana. Tumekuwa tukisikia matukio haya wakifanyiwa wenzetu wa Burundi na wa Rwanda, lakini kwa upande wetu wa Tanzania ni tukio la kwanza.
Sawa sawa. Haya, tusikie pia kwa upande wa Afrika Kusini. Awali tulikuwa tunazungumza hapa na Kasim Said Ruambo, Mtanzania anayeishi na kufanya kazi zake Afrika Kusini. Mwaka 2018 kulikuwa kuna tukio pia la kuuawa kwa mwanafunzi wa Kitanzania kule nchini Afrika Kusini. Kumekuwa pia na matukio mengine ya kupigwa na vitu kama hivyo. Kasim, tuambie usalama wenu huko uko mkubwa kiasi gani? Unajisikia uko nyumbani kiasi gani ukiwa uko Afrika Kusini?
Usalama huku hauko mkubwa.
Kwa nini?
Yeah, usalama huko mkubwa, yani asilimia labda 60 za usalama.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu nasema hivyo, mimi kama mimi sasa hivi mimi ni mfanye biashara hapa na saluni yangu. Lakini kuna biashara tofauti tofauti, watu wanafanya biashara hapa wa raia tofauti tofauti wa nchi tofauti, lakini kuna utaratibu sasa hivi upo huko Cape Town ambao unaendelea tangu 2019 kwenda 20 wa kulipa ushuru ambao sio wa serikali. Ushuru huu ni tunasema kibongo kwa nyumbani huko tunasema panya road, lakini huku tunaita magenge ya magangster. Ehe, lazima ulipe kila mwisho wa mwezi. Watakuwa wanapiga kila mwisho wa mwezi kwenye ofisi yako ulipe huo ushuru wao, na usipolipa ina maana yake kwamba wanakuja wanaweza wakafanya chochote kinachofanyika, wanauawa watu, wanapigwa bunduki, yani ndo hivyo. Hayo ndo maisha ya Cape Town. Sasa sijajua kwa nchi hizo nyingine.
Sasa
lakini hicho
Sasa Kasim, manake ni kwamba hawa si wanakuja tu wanakusanya ushuru na ishakuwa ni kama mshazoea na wewe mwenyewe unalipa.
Yaani sio kwamba kuzoea, ni kwa sababu serikali ina ushuru wake, kwa sababu mfumo wa serikali unaeleweka, kuna ushuru wa serikali. Lakini ushuru huu hapa sio ushuru rasmi.
Ndio.
Kwa sababu kwanza hauna kiwango rasmi, wanakukadiria tu kutokana na biashara yako. Umeona? Hiko ndo kitu cha kwanza.
Na hayo ni makundi ambayo ni ya mtaani tu, maanake huo ushuru wanaenda ku
Haya ni makundi ya mtaani tu, labda wanajiorganize watu wawili watatu, wanasema eneo hili hapa ni la kwetu. Kwa hiyo lazima mtu anafanya biashara eneo hili, hata kama unalipa kodi kwa mwenye nyumba, lakini lazima na sisi utulipe kwa ajili ya kukulinda, wanaita protection fee.
Protection fee. Sasa serikali inasema nini kuhusiana na hilo, na au haifahamu kinachoendelea?
Kwa sasa hivi serikali nadhani inafahamu, kwa sababu kuna wakati unaweza ukafanyiwa tatizo ukapata na matatizo ukaenda polisi, akakuuliza swali hilo hilo kwamba unalipa protection fee. Kwamba polisi nao sijui wanasapoti au polisi wanaogopa kutokana na hawa jamaa wana nguvu sana.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama hautolipa wanakuja kuvamia na wanazo silaha kabisa za kufanya hivyo, sio?
Wana silaha za moto kabisa na wanaweza kukuua mbele za watu wengine wote wanaona. Na hata ukienda yani hamna kitu kinachoendelea, kwa sababu kiukweli kwanza kuna ile kusema mgeni hana haki katika nchi yote, kwa sababu unajua huyu jamaa wa Joburg hapa nimemsikiliza, lakini kuna vitu ambavyo matukio yanawatokea ni watu wanaofanya kazi. Watu wanaofanya kazi ambazo zile za wananchi ndo wanaopatwa na matatizo, lakini sisi wafanya biashara, yani ikikutokea kwamba imetokea tu kutokana na zile chuki, lakini mara nyingi watu wanaofanya kazi zile wanazozifanya wananchi, kwa sababu wananchi wao wamekuwa katika misingi ya kufanya kazi, kuajiriwa, hajawahi kufanya yani kuwa na misingi ya kufanya biashara. Kwa hiyo hawafuatiliagi sana wafanye biashara, wanafuatilia wale watu wanaofanya kazi zile zinawahusu wao.
Sasa ndio
kwa sababu mfano hapa nini wanaita daladala hapa huku wanaita taxi. Hizi taxi huku ni watu ambao ni wana nguvu sana kwenye nchi hii, kwamba kiasi kwamba kuna watu wa raia tofauti wa nchi tofauti wanaingia kwenye biashara kama zile. Kwa hiyo ukishaingia mule, maana yake wewe umeingia katika mtego wao, hauwezi kutoka huko. Yeah.
Sasa Kasim, maana yake ni kwamba hawa watu wanaokuja kuwatoza hizi ushuru ni wanawatoza tu nyie wa raia wa kigeni ama hata watu ambao ni wazawa?
Mwanzo kabisa wakati wanaanza walianza na raia wa kigeni. Muda ulivyozidi kwenda wakaingia kwa wenyeji sasa hivi. Kwa hiyo hili swala sasa hivi ni biashara zote. Biashara zote, tena biashara nyingine, biashara kubwa kabisa ambazo watu wamewekeza mamilioni lazima ulipe.
Sasa Kasim, hizo pesa wanazozikusanya, maanake tutafahamu serikali ikikusanya kodi inakwenda kujenga barabara, inakwenda kufanya nini? Oh, wakizikusanya hizo wanazipeleka wapi? Au ndo wanagawana?
Hawa ni wahalifu tu kama wahalifu wengine, kibongobongo tunaita majambazi. Na wengine tayari wanatumia madawa, kwa hiyo yale ile ndo ni kama ni nani yao tu kwamba wakishaipata hiyo hela kufanyia starehe basi hamna kingine.
Sawa sawa Kasim, sawa sawa. Sasa tulikuwa tunamsikiliza pia Kasomfi. Kasomfi, wewe unaishi Johannesburg, mwenzako tumemsikia akituambia kuhusiana na Cape Town. Umewahi kusikia kuhusiana na kitu kama hicho na Johannesburg? Kwa ukweli, hebu tuambie ukweli. Johannesburg, mambo kama hayo umewahi kuyashuhudia au umewahi kuyasikia? Fortunatus Kasomfi. Naona ametoka kwenye mtandao, lakini tampata tumuulize swali hilo hilo ambalo tumesikia hapo. Hebu tusikie kwa upande wa Zambia. Kuna mambo ambayo yanafanyika yanafanana na haya ama yanafanywa na watu ambao si mamlaka, hawana mamlaka ya kisheria, lakini wanawafanyia mambo ambayo nyinyi mnaona kabisa si haki.
Nashukuru sana, nimemsikiliza vizuri sana Bwana Kasim. Yale aliyokuwa anaongea Bwana Kasim ndio ambayo yalikuwa yanafanyika Zambia kipindi cha Cha chama kilichopita cha Mheshimiwa Rais mstaafu Lungu. Wale tulikuwa tunaita makada.
Edgar
Hao waliweza kufanya kama alivyoeleza Bwana Kasim kwamba wao wanakuja kwenye biashara yako, wanakuambia tunataka ushuru, kila wiki unalipa 10 kwacha, na hizo hela wao ndo zilikuwa na ni matumizi yao. Kwa wewe utakayekataa kulipa hizo hela, basi cha moto unaweza kukipata. Liliwahi kunikuta mimi wakati nashusha mzigo wangu pale stand Intercity, wakanitajia bei kubwa ambazo hazilipiki. Nilipojaribu Huyo waliniambia nilipe kila furushi moja 300 300 kwacha ambao ni kama 40,000 na nilikuwa na furushi kama tano, ina maana nilipe kama 200,000 shilingi, na hizo yani unalipa tu wakati ushuru wa stendi umelipa, ushuru wa nauli za gari
Ambao ni kama kiasi gani cha Tanzania?
Zile za serikali zote
umelipa, vyote umelipa. Sasa mimi nikagoma kulipa, na baada ya kugoma kulipa nikaenda kwa kiongozi wao. Kiongozi wao baada ya kuja kurudi, yeye akanitamkia mara mbili, badala ya ile 200,000 Akasema hii mzigo wamekutajia bei ndogo, wewe unatakiwa ulipe kiasi hiki.
Akaongeza bei.
Kwa hiyo bado nikagoma kwamba siwezi kulipa, nikaenda polisi. Kuenda polisi wakaniambia, bwana, wale watu hebu malizana nao tu, sisi huko hatuko.
Maanake Itakuwa shughuli sasa.
Itakuwa shughuli kweli. Ikabidi mimi nichukue hatua za kulipa, lakini utaratibu nilioufanya nikawatafuta wamiliki wa magari na nikawaambia mimi ni kiongozi na nina nguvu ya kuhamasisha na kuama kushushia hapa.
Kwa hiyo baada ya kuingia rais wa sasa Hakainde Hichilema, ni kama serikali yake imeweza kuliondoa hilo jambo, sio?
Baada ya kuingia serikali ya sasa, hivyo vitu vyote vimeondoka, hataki kabisa mambo ya ukada, anachotaka watu wafanye kazi.
Naam. Sawa, naambiwa Hilda hapo kwamba Fortunatus Kasomfi amerejea.
Kasomfi
Fortunatus, tulikuwa tunamsikiliza hapo Kasim akitueleza hali ya Cape Town kwa wageni, hiyo kulipa hiyo protection fee, unalipa magenge yale ya uhalifu. Nitaka kujua kwa upande wa Johannesburg ambako pia ni kati ya majiji yanayopokea wageni wengi kweli kweli. Johannesburg, Durban, umewahi kusikia ama umewahi kuona hali kama hiyo?
Kwa ujumla ni kwamba hiyo hali ni ipo na kama alivyoweza kuzungumza Bwana Kasim hapo awali kwamba hawa watu ni kama vile walijikusanya, ni organized gang ambao wao waliona au wanaona kwamba wanasiasa au watu ambao wako katika madaraka fulani wanajipatia riziki kupitia shughuli zao, na wao wenyewe wanaona kwamba okay, badala ya sisi kufanya jambo labda tofauti, basi kumbe tutafute na sisi tuwachangishe, hususan wageni. Wanajua kwamba wageni wana uoga, wana kitu fulani ambacho itabidi wakitoe. Na yote juu ya yote, si hayajaanza leo, kwa sababu mimi nakumbuka kuna siku niliwahi kusimamishwa nikiwa Durban Nekakasini mwaka wa 2001 hivi, nilisimamishwa tu na mtu afa akaniambia, bana, wewe unatoka wapi? Nikamwambia Tanzania. Akasema nipe hela. Nikamwambia hela ya nini? Akasema kwa nini uko South Africa? Hapa nina shughuli zangu. Akasema okay, basi shughuli yako wewe inaninyima mimi nafasi. Unaona? Mwaka 2001 hiyo. Tukio yapo, yalikuwepo na yapo, ila sasa yanazidi kukua kulingana na kwamba watu hali ngumu ya uchumi inavyokuwa inazidi kuwa ngumu, wanaanza kuangalia wale wenye nguvu na wenye bidii, basi wale ndio wanakuwa sawa chuma ulete. Sasa unapoenda kubisha kama alivyo Bwana Kasim, ndio huwa inaleta vurugu. Haya mambo wanafahamu, hata polisi wanajua, polisi wa jiji Metro Police wanatambua hili na wanawafahamu hawa watu, lakini mwisho wa siku hawa wengi wao wa hawa watu ni watu ambao ni wahalifu waliopita, wanasema ex convict, watu ambao wameshatoka jela, labda mtu alishafungwa miaka mingi, ashafanya nini. Sasa akiulizwa ni nini, anasema nitafanya shughuli gani? Okay, mimi ninachofanya nasaidia uhalifu. Yeye kweli anasema kabisa kwamba mimi nasaidia hao watu wasivamiwe. Sasa kama nyie mnataka mimi nisiwepo hapa, vamiwa. Kwa hiyo kuna biashara inayoendelea hapa katikati ambayo sasa unashindwa mfanye nini sasa. Ni kweli kwamba wakiondoka wale, unaweza ukashangaa kuna tukio linatokea, na akiwepo yeye anaweza akawaona na akamwambia hey, wewe, hey, mna hey, tuna mkwetu, yani tulia wewe, acha ondoka hapa. Na kweli unaona kunakuwa na hali hiyo. Sasa hatuelewi lipi liwe vipi au ni namna gani.
Na ni vikosi ambavyo havijasajiliwa. Hicho ndio kinachokuwa kidogo kinaleta utata.
Asante Kasomfi kwa ufafanuzi huo. Tumesikia hayo Konga, na tumesikia kwa upande wa Afrika Kusini, miji yote pamoja na Zambia.
Konga anashusha pumzi.
Maana amesikiliza kwa muda mrefu kwa matukio kama haya yakitokea, mamlaka kuwa kimya kwa baadhi ya maeneo na kutambua pia uwepo wa vikundi kama hivi.
Amesikitika
Nini maoni yako katika hili?
Ni swala baya, manake hii inaonyesha ni ukosefu wa kufuata sheria na taratibu ambazo zimewekwa kwenye nchi, kwa sababu ambaye anakusanya kodi tunafahamu Tanzania tunajua ni TRA. Kama sio TRA kuna mamlaka nyingine ambazo ziko hasa kwenye wilaya ambazo hizi sio zinachukua kodi, zitatoa vibali vya kuweza kufanya biashara. Utatakiwa kusajili kwa mkuu wa wilaya, amini kwenye ofisi ya wilaya, maafisa mapato hao wanafahamu. Lakini kodi unajua ni TRA, na hawa wana wakati wao wa kuja kuchukua kodi. Tunapokuwa na organized crime kwamba wao jamaa wanakuja wanasema sisi tuta provide ulinzi, jeshi la polisi linakuwa liko wapi? Kwa mfano kwetu Tanzania ni polisi. Majeshi yanayotoa ulinzi kwa raia na mali zao, hacha ya kulinda mipaka, yanakuwa wapi? Kwa hiyo utagundua kwamba ni pale ambapo mfumo unaongoza nchi unakuwa umezidiwa. Kazungumza vizuri kaka Emmanuel, Zambia wakati wa Edgar Lungu ilikuwa iko wazi, chama kimekuwa kina nguvu zaidi, lakini hakina nguvu kuwadhibiti watu wake, kuwadhibiti wanachama wa kwake. Kwa hawa wanakuwa na wenyewe wanasema na sisi tuna sehemu ya kupata share kwenye hiki kitu. Unaenda Afrika Kusini sasa hivi, unapokuwa una idadi kubwa ya vijana ambao hawana ajira, lazima wataanza kufikiri namna gani unaweza tukakwenda. Unaanza kuona kwamba kuna idadi kubwa ya watu wanatumia madawa ya kulevya, kunaanza kuona hivi vikundi vinakuwa vipo. Na hii imekuwepo kwa muda mrefu, na kuna movie moja inaitwa Jerusalem inaonyesha kabisa nini kilichokuwepo. Kwa kuna mtu anaweza kaamua kubadilisha huu mtaa wa kwetu uwe ni wa kwake, na hakuna mtu wa kuweza kumuuliza. Lakini ni nini? Ni kwa sababu sheria haifuati inavyotakiwa.
Kwa hiyo unataka kusema hivi vikundi vinavyoibuka ibuka hivi, Panya Road, sijui watoto wa Ibilisi, na tukiviacha ndio vitaelekea huko.
Kabisa kabisa, wala hiyo haina, sio swala la kwanza, kwa sababu hawa wana kiongozi wa kwao na wanamtii. Huyo kiongozi akisema mimi nataka tuende sehemu fulani, wanaenda huko. Ni jeshi kabisa, na wanafunga kabisa huku, wanafunga na kule, tutamshughulikia mtu fulani. Imekwisha hiyo.
Sasa Dennis, katika hali kama hiyo, wageni zaidi wanaonekana kuathirika, nini kifanyike? Au kama mgeni inabidi tu ufuate utaratibu
au labda serikali za wanakotoka hawa raia zinaweza zikafanya chochote kwa ajili ya kufuatilia raia wao katika hizi nchi za kigeni pengine.
Huwezi Tanzania jeshi la polisi haliwezi kwenda kuprovide ulinzi kwa watu
Si jeshi la polisi, labda mamlaka za kidiplomasia kufuatilia kwa karibu zaidi.
Hiyo ni muhimu. Ni muhimu sana kwa sababu lazima wao ndio waweze kusema kwenye mamlaka za kule, kwenye hiyo nchi. Kwa mfano South Africa, unazungumzia Zambia, wao wanaweza kusema kuna haya matukio yanatokea kwa watu wetu. Na zaidi sisi wa Tanzania tumekuwa tukizungumza zaidi kwa habari ya Afrika, kwa Waafrika na hata watu wa rangi wa nchi nyingine. Sisi tumekuwa tukisema udhalimu wowote unaotokea kwa mtu, maadamu ni mtu yoyote, haijalishi ni Mwafrika au ni mtu ambaye sio Mwafrika, sio jambo la kuweza kukubalia. Tuna haki ya kusema, na mara nyingi tumekuwa tukisema. Kama hatusemi itakuwa ni maajabu sana. Ndio imekuwa ni sera ya kwetu ya mambo ya nje ya kusemea haya udhalimu. Sasa inapotokea kwamba haya yanatokea alafu hatuwezi kusema, ni shida. Lakini pia unajiuliza kwa nini inatokea sasa? Kwa nini inatokea sasa? Kwa sababu hali ya uchumi ya dunia imekaa vibaya. Na sio kwenye nchi, ni mpaka nchi za kwetu hizi. Hali ya uchumi haiko vizuri sana. Tulikuwa tunazungumza hapo kabla kwamba ni kwa sababu ya vita ya Urusi na Ukraine, lakini bado unaona haitoshi, ni hali tu ya uchumi ambayo imekaa vibaya. Uchumi haujaweza kutengamaa duniani kote kwa ujumla. Kwa hiyo ni msingi kwamba watu waweze kuendelea kuishi kwa amani kabisa.
Sawa sawa. Haya, katika hilo hilo Emmanuel, unaona nafasi gani ya mamlaka za kidiplomasia, balozi zetu, wizara yetu ya mambo ya nje, unaitathmini vipi namna ambavyo inawafuatilia raia wa Tanzania ambao wanaishi katika nchi za kigeni?
Mi nishukuru sana. Cha kwanza, bahati nzuri sisi tuna diaspora ambayo tumeianzisha dunia nzima. Mimi nadhani ni chombo pekee ambacho kinaweza kikasaidia kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje kuhakikisha haya masuala kati ya serikali na serikali vinakaa na kuweza kutatua. Kwa mfano sisi Zambia mpaka sasa hivi Ni chama ambacho kiko imara, ambacho tunakana tathmini, na kwa bahati mbaya tu hili limetokea wakati sipo, na vile vile tunaandaa kutoa kauli ya juu ya tatizo lililotokea kwa Daudi Mwangosi ili lisije likafanyaje likajirudia tena, kwa sababu Daudi Mwakyoma, sorry.
Anaitwa Daudi Mwangosi. Mwakyoma.
Daudi Mwakyoma.
Au namkumbuka yule
Namkumbuka Daudi Mwangosi wa kipindi kile, mwandishi. Kwa hiyo hizi diaspora zetu chini ya balozi zetu nadhani zinapaswa kushirikiana kwa kina na ubalozi ili kuhakikisha hili swala linakuwa na mkakati jinsi ya kulifikisha sehemu husika kwenye serikali, kwa sababu of course serikali zenyewe hata ingekuwa ya kwetu ya Tanzania inaweza ikawa isijionyeshe, lakini huku iko nyuma ikiwalinda wananchi wao. Lakini sasa je, tunanasukaje? Kwa hiyo mimi ningeomba kwa mfano wenzetu wa South Africa, tuko jirani Zambia, tuweze kuimarisha huu uhusiano wetu wa diaspora zetu, kuangalia ni jinsi gani kwa kushirikiana na mabalozi pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje tunakemea haya maswala, kwa sababu tunajua hizi nchi za SADC zina uhusiano wa kidiplomasia, na kama zina uhusiano wa kidiplomasia, mimi nalindwa vipi kama mgeni kwenye nchi ya ugeni? Nina thamani gani kwenye nchi ya ugeni? Je, pale nilipo nina mchango gani kwenye ile nchi? Na kama mchango wetu upo, kwa nini washindwe kuwa na ulinzi thabiti wa wale wageni? Mimi ninaamini katika hivi vikundi kama nilivyozungumza kwamba ni vikundi ambavyo vya kihalifu, vya kijambazi, lakini Lungu alishindwa kuvidhibiti. Huyu rais ameweza kudhibiti, na hili swala lililotokea mimi ninaamini ni fikra potofu na kikundi potofu, na sidhani kama kitajirudia kwa upande wa Zambia.
Sawa sawa.
Kasim, tukirejea kwako, unadhani nini ambacho kinaweza kufanyika ili kuleta ahueni ya usalama na ulinzi kwa Mtanzania ama Watanzania ambao wanaishi nje ya taifa lao?
Kwa mimi nadhani kwa kinachotakiwa kufanyika sio balozi zetu na wala sio nchi yetu sisi ifanye nini. Yaani inachotakiwa kufanyika sasa hivi kubadilika sheria. Sheria hapa, sheria ya haki za binadamu hapa iko kubwa sana kuliko. Sawa. Yaani hapa inachotakiwa kubadilishwa ni sheria, kwa sababu mtu wote anayefanya amuue mwenzie kwa bila kosa inatakiwa ashtakiwe, hukumu yake iwe kubwa ili iwe fundisho kwa wengine, lakini hamna kitu kingine ambacho kinachotakiwa kufanyike.
Sawa sawa Kasim, tunakushukuru sana. Tumsikilize pia Fortunatus Kasomfi. Na wewe unadhani nini kifanyike ili kuimarisha usalama wa Tanzania ambao wako nje ya Tanzania?
Kwanza kabisa naweza kusema kwamba elimu inatakiwa ipelekwe kwa Watanzania. Wao vijana ambao walifika hapo awali kwa umri wetu walikuwa bado na umri mdogo, alafu elimu ilikuwa ni ndogo sana ya wao kufikiwa ili kuweza kuelewa ni kwa nini wapo nchini hapa na nini azma ya wao. Hivi siku ya kesho ilikuwa kuwe na mkutano mkubwa sana wa vyama, kwa sababu kumekuwa na vyama utitiri vingi sana vya umoja wa Watanzania. Lakini baada ya balozi aliyepita Mheshimiwa Ambokile alisema tuanzishe chama ambacho baadaye tukaanzisha kinaitwa TACOSA, na sasa hivi Mheshimiwa Gaudens Salim Milanzi anasisitiza na amekuwa akishiriki katika mikutano, na kweli matatizo ni yale yale yanafanana kama alivyoweza kuzungumza Bwana Kasim. Pia Durban kuna watu wengine kule nao yanafanana, lakini sasa tunaweza tukapambana vipi? Nafikiri Bwana Mwamwembe hapo amezungumza vizuri sana kwamba inatakiwa tuwe pamoja, tushirikiane, tufikishe ujumbe, lakini si katika kupambana, ni katika kuwaelimisha. Unajua, tunapokuwa tunafanya vitu kwa pamoja, kwa mfano tunapofanya sherehe wakati fulani, hawa watu huwa wanapenda. Nakumbuka wakati wa xenophobia ya kwanza kabisa Watanzania tulilindwa sana, hasa na watu wa Afrika Kusini walioishi nyumbani kule Mkondo wa Sizwe. Walikuwa tunaitana sibare sibare, yani mashemeji, kwa sababu wao walitunzwa vizuri, wakaona hawapambani. Lakini sasa kama sisi tutatumia nguvu ya kupambana au kufanya kweli, hapa panahitajika mtu, wanasema mtu yote anapofanya ubaya, wewe muonyeshe side yako, yani upande wako wa wema wako, vyovyote atakupenda na atafuata. Kusema hawa watu wako vyema zaidi kuliko hawa wengine.
Kwa hiyo ile vita ya sisi kupambana nao, yani ile watu wanaotaka kupambana, ndio hasa inatokea chachu na ndio hasa inaletaga. Naam.
Sawa sawa Kasomfi, sawa sawa, shukran sana, asante sana kwa kumalizia. Tumsikilize kwa ufupi kabisa Dennis Konga kumalizia nini kifanyike kwa ujumla.
Kwa ujumla, kwanza tuboreshe mazingira ya kwetu ya hapa nyumbani. Unajua tuna kitu kinaitwa brain drain, kwamba watu wetu bora wanaondoka wanaenda nchi nyingine. Kwa nini wanaondoka? Ni kwa sababu wanaona hapa hakuna mafao mazuri zaidi kulinganisha na nchi nyingine. Kwa hiyo tukiboresha hapa, maana zile best brains zitabakia. Lakini pili, hata wakienda huko wasiache kufuata taratibu na sheria ambazo zinakuwa zimewekwa. Haya mengine yanatokea tu, lakini wakiingia kwenye tabia zile mbovu, kwa mfano matumizi ya madawa ya kulevya, ulevi usiokuwa unazingatia taratibu, italetea shida, na wafuate sheria na kanuni za maisha ya kwetu sisi Watanzania wanavyoishi, wakaishi hivyo kule, lakini wasitake kupidua na kufuata taratibu za Tanzania katika nchi tofauti.
Naam, shukrani sana. Nasema when you are in Rome do as Romans do.
Kabisa.
Ukiwa Roma fanya kama Warumi wanavyofanya. Asanteni sana kwa mjadala huu. Shukrani sana Dennis Konga, asante sana pia Emmanuel. Nakushukuru pia Kasomfi ukiwa Johannesburg, lakini pia nakushukuru Kasim ukiwa hapo Cape Town. Asanteni sana na tunakamilisha hivi mjadala huu ambao tumekuwa nao hapa Hilda. Bila shaka tutarejea kuendelea na mengine muda si mrefu.